Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru. Gati la Kilindoni lililopo wilayani Mafia lipo katika hali mbaya sana. Mbao zake zimechakaa, ngazi imekatika na lile tishari ambalo abiria pale wanapandia limekaa vibaya kiasi kwamba wakati wote inaweza ikatokea ajali. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningependa atufafanulie kwamba imekuwaje, ni lini serikali itafanya ukarabati mkubwa wa gati la Kilindoni ukizingatia kwamba ile boti ya DMI itaanza kazi mwezi wa 10. Asante.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Nditiye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dau, mbunge wa Mafia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba gati la Kilindoni liko katika hali isiyoridhisha kwa matumizi ya abiria, na serikali kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania pamoja na wataalamu kutoka TEMESA na DMI wamekwisha tuma maeneo yale kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi na kuleta gharama ambazo zitatumika kutengeneza BOQ kwa ajili ya kufanya marekebisho makubwa ambayo tunakiri yanahitajika katika eneo hilo. Asante.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.